Naitwa Justin Laswai, ni mratibu wa huduma ya msaada wa sheria Moshi mjini, shirika la wasaidizi wa sheria linaitwa Washemom. Tuko kwenye kata ya Shirimatunda kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya haki za binadamu kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna ardhi, kuna haki ya kwenye maisha ya ndoa, haki jinai na maeneo mengine ya kisheria. Niseme hivi, wananchi wa Shirimatunda na wote mnaonisikiliza, kwamba wosia ni maneno anayotoa mtu ambayo yatataja aidha kwa maandishi au kwa kusema, yatakayotaja nini kifanyike baada ya maisha yake hapa duniani, yaani siku akifariki nini kifanyike juu ya maisha yake. Na eneo la kwanza kabisa la wosia unalenga kwamba ni kitu gani takwa la mtoa wosia juu ya ni maagizo kwa wanaobaki. Huo ndio wosia. Lakini wosia huu kwa ujumla wake unalenga maeneo mawili au matatu ya msingi. Wosia unaweza ukalenga juu ya maziko yako na mambo unayotakia familia yako ifuate baada ya msiba wako, lakini inaweza kataja mali zako ulizonazo kama mashamba, viwanja, nyumba, magari na vitu vingine vya namna hiyo. Nani anaruhusiwa kutoa wosia? Ni mtu mwanadamu yoyote aliyeko juu ya miaka 18, yaani mtu mzima. Huyo ndiye anayetakiwa kutoa wosia kisheria. Kuna aina mbili za wosia. Kuna wosia wa maneno na wosia wa maandishi. Wosia wa maneno lazima wawe watu wanne wamesikia hayo maneno yanayofanana na kuyatolea ushahidi. Wawili wawe wa ndani ya familia na wawili wawe wa nje ya familia. Wosia wa maandishi lazima uwe na watu wawili wanaojua kusoma na kuandika ambao watakuwa mashahidi wa wosia huo ambao umeuandika. Wosia lazima ushuhudiwe au uhakikiwe na mwanasheria ndio na kusainiwa na kupigwa muhuri, ndio unakuwa wosia wa maandishi. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akawa mwanafamilia lakini asiwekwe kwenye orodha ya wanufaika wa wosia. Mojawapo ni kama mnufaika ambaye alitakiwa kuwa mnufaika kwenye wosia huo, ikiwa alikataa makusudi kumuuguza au kumtunza mtoa wosia wakati alipokuwa hajiwezi. Ni moja ya sababu ambazo zinasababisha asiwe mnufaika wa wosia na asiorodheshwe akaondolewa japo alikuwa mnufaika. Lakini eneo la pili ni ikiwa kuna mahusiano ya mapenzi ya siri au ya wazi kati ya ndoa ya mtoa wosia na mnufaika, kama vile mtoto amemtaka mama yake au mama amehusiana na mtoto, baba ana uwezo wa kumwondoa kwenye wosia. Ikiwa mtoto wa kike ametembea na baba, mama anaweza akasema huyu hapaswi kuwa kwenye wosia, maana aliingilia ndoa yangu. Hizo ni sababu mbili zinazosababisha, moja ya sababu zinazosababisha mtu asiorodheshwe kwenye wosia.
Kwa majina naitwa Francis Joseph Shio, ni diwani kata ya Shirimatunda. Leo ni siku ya furaha sana kwenye kata yangu kwa sababu tunaona juhudi za wazi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, mambo ambayo anayafanya yako ambayo watu hawakutegemea, lakini mambo makubwa na ni mambo ya msaada sana ya kutatua changamoto ngazi za chini kabisa, ile level ya chini ya mwananchi, kwa maana ya kwamba Mama Samia anawaona na anatambua umuhimu wa wao kupata haki. Kwa hiyo leo kwenye kata yangu kuna clinic special kwa ajili ya Mama Samia Legal ambayo inasaidia watu wote katika idara zote. Kwa mfano leo wananchi wangu wamepata huduma nzuri sana ambayo wengi walikuwa wajui juu ya ufahamu wa namna ya kuandika wosia, namna ya kuacha wosia, na wengi wameelewa na wamefurahia sana na wanampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa sababu ni jambo ambalo ukweli linapaswa kila Mtanzania awe na ufahamu nalo.
Jina langu mimi naitwa Benedetta Faustin Masawe, ni mkazi wa Shirimatunda Bonite. Tunashukuru sana kwa sababu tumepata elimu, tulikuwa hatuna elimu hasa zaidi ya mirathi na kisheria ya ardhi na usia. Hivyo vitu vilikuwa hatuvijui.
Lakini kwa siku ya leo nadhani tumeelewa na tutaweza kujua kwamba tutavifanyiaje kazi.
Kwa majina yangu naitwa Vincent John Asenga, ni mkazi wa mtaa Bonite. Kwanza ninashukuru kwa elimu ya kisheria ambayo tumeipata hasa kwenye eneo la usia, ambalo ni eneo ambalo linachangia migogoro mingi sana kwenye familia kutokana na watu wa hali ya chini kutokuwa na elimu ya usia. Lakini pia kulikuwa na dhana ile kwamba usia ni mtu ambaye anatoa usia ni yule mtu ambaye amekaribia kufariki. Kwa hiyo watu wamejua kwamba usia ni maneno ya mtu ambaye anayetamka akiwa hai ili akiwa hayupo watu wayajue. Kwa hiyo elimu hii itaenda kusaidia sana jamii. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia kwa kuliona hilo kwamba huku chini kuna watu ambao wanahitaji msaada wa kisheria, lakini pia wanahitaji kupata elimu ili kupunguza migogoro.